Yesu atukuzwe baba.
Amen.
Yesu atukuzwe makuhani. Kwa majina naitwa Saumu Mkenga. Niko hapa mbele kwa ajili ya kumwaibisha shetani na kumuinua Yesu wa Kuhani Sila.
Tika amina nyingine yenye nguvu kabisa.
Mimi hapa wiki mbili zilizopita nilikuwa nasumbuliwa na roho ya umauti. Kila nikikaa ndani kwangu nahisi kuna umauti utatokea ndani kwangu, japo sielewi kuwa ni nani atakayeondoka. Nikitembea barabarani tukiwa kwenye usafiri nahisi kuna ajali inataka kutokea, lakini ninapomuita Yesu wa Kuhani Sila njiani na kuomba, kunaonyesha ajali inataka kutokea na tunaikwepa, haitokei. Na ninavyoendelea kumuomba Yesu, nikawa nikiwa ndani naendelea kuomba, lakini hiyo roho hainitoki. Siku nikalala usiku nikaota baba amekuja, akaingia ndani kwangu akaniambia kuwa kuna vitu humu ndani tunatoa. Lakini wakati anakuja kulikuwa watu washakusanyika, kunaonekana kuwa kuna msiba, wamekaa sebuleni kwangu. Baba aliingia kwa hasira tu, watu wamekaa, hajasemesha watu. Kukaa kidogo nikamwona na mama kuhani naye yuko pembeni, kakaa hapo kwenye mkusanyiko wa watu, lakini pembeni kabisa. Baba alivyoingia akaingia chumbani kwangu, akatoa vitu vilivyo chumbani huko na akatoka, wala hakusemesha mtu yoyote, akaondoka. Lakini nikaja kwenye ibada nikamwambia baba, kuna roho inayonisumbua ya umauti. Akaniambia ngoja tuombe alafu nitakwambia ni kitu gani. Basi akaniambia kesho yake nimpigie. Nilivyompigia akaniambia ndani kwako sio salama, kuna vitu ambavyo natakiwa nivitoe ambavyo pia ni kweli ni roho ya mauti ambao yuko humo ndani. Namshukuru baba alikuja akatoa vitu chumbani kwangu na kwa watoto wa kike. Vilikuwa ni vitu hatari sana kwa kweli. Namshukuru sana baba. Tokea alivyotoa hivyo vitu tulilala usingizi wote ndani, yani tulilala mpaka asubuhi tunaamka, hamna mtu yoyote ambaye alikuwa amestuka eza katikati kustuka kuwa labda kuna nini, lakini ilikuwa ni usumbufu. Wakati mwingine mtu wana watoto wanaweseka, wanaota mandoto ambayo haeleweki, lakini nikawa namwambia baba, baba akasema naendelea kuwaombea. Nashukuru Mungu kuanzia sasa hivi hiyo roho haipo tena.
Pigie Yesu makofi. Makofi hayatoshi, piga makofi kwa Bwana Yesu na vigelegele.